Si hata pasa anioni, hebu nikavute kasu. It's not wisdom. Kila apendaye kufundishika ama mafundisho upenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. My life skill teacher one day akatupatia karatasi iko na 30 things. Akasema enda nazo kwa wale watu unajua, wakuambie weakness zako na wakuambie strength zako. Believe me, watu walinipatia weaknesses 22. Yaani hata wewe imagine unaangalia karatasi yote iko na, hata nikashindwa kwani hao watu wako na nini? Nikasikia hapana, nenda kutoa ingine copy nijiandikie mwenyewe sasa. Nikaona hapana, nitapeleka hivyo. Nikambebea, nikampelekea. Ile vitu mzuri watu waliongea kunihusu zilikuwa 8 bwana. My life skill teacher aliniambia, hao watu ni wazuri sana, wamekuambia ukweli. Sasa issue si kulalamika, issue ni urekebishe hizi vitu wamekuonyesha ili maisha yako iwe strong. I build from that level. Yeye asiyekubali kulaumiwa ni kama mnyama. Vijana wengi hawako hiyo. Atakwambia my dress, my choice. Na ako uchi. Ako uchi. Sasa dunia, wewe, dunia itajifundisha nini kutoka kwako? Itajifundisha nini? Kila kitu kina season yake. Na season ya hicho kitu ikifika, una option, you have to do it. But kitu chochote utakifanya either mapema kabla ya wakati wake, inaitwanga an abuse. That is why katika nini tunatumia lugha inaitwa drug abuse. Una misuse hiyo nafasi. Una misuse hiyo nafasi. Reason nimekuwa na mtoto ako form 1, msichana ako form 1. Hapa ako na mimba. Form 1. Mamake analia machozi kama kitu ingine. This is not what I intended for this person. Nikajaribu kumtia mama moyo, but it is not over, mpatie muda tu. Akasema pasa tumemalizana. Amenisaliti kiwango kile ambacho sikutarajia. Lakini kuna siku ambapo angemaliza shule apate mtoto na hata mzazi anasikia vizuri, niletee mtoto nishike. Kila kitu kina wakati wake. Everything has its time. Everything has its time. Wisdom itakwambia kila kitu kina majira yake. Hekima. Ule mtu ana hekima ndiye ataona masaa yote ni yako. Mtu ana hekima, kila kitu kina wakati wake. Kuna masaa ya kulala, kuna masaa ya kwenda kwa soko, kuna masaa ya kuteka maji, kuna masaa ya kwenda kukula, kuna masaa ya kukimbia mbio, kuna masaa ya kwenda zoezi. Tukikupata uko zoezi masaa ile watu wako for example wanakula, tutakuona kama uko na confusion bwana. Maana zote tumeenda dining. Kuna masaa ya PE na kuna masaa ya kutulia. Life is that. Kuna masaa ambapo utajipata unahitaji kufanya kitu fulani, my friends. Na kuna masaa unahitaji kujipata una ni nini Mungu anataka nifanye the best. It's called inquiring from God. Unamuuliza Mungu unatakaje sasa na maisha yangu. All those are part of the system that we have, but we must work on them. We must cultivate them. Wisdom is a principal thing. Anasema by me wisdom kings rule, and by me wisdom queens reign. Hekima, mimi hekima, wafalme wanatawala. Utapelekaje maisha yako kama hutaki wisdom? Ni heri, nipe mstari wa 4:13. Mhubiri Ecclesiastes 4:13, si proverb. Heri kijana maskini mwenye hekima kuliko mfalme mzee mpumbavu ambaye hajui tena kupokea maonyo. Huyo mfalme anaweza akaendelea kusurvive katika wisdom, akiendelea kupokea corrections, akiendelea kupokea marekebisho.
Anytime umekataa kurekebika, Biblia inakulinganisha na kitu kinaitwa mnyama. Utaelewa kuna vitu viwili ambavyo ni defense kwa mtu. One is money and number two is wisdom. Ukiwa na pesa ni nzuri sana. Number two, ukiwa na wisdom ni bora zaidi. They are all defense. Lakini kuna kipindi ambacho money cannot be able to take you. I think Ecclesiastes 7. Can I check that? Sijui ni 10 ama 12. Nipatie verse 12 nione. Ecclesiastes 7:12. Tusome na wewe. Kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi. Unaangalia sasa, hekima inaenda zaidi, inakushield, umuhifadhi yeye aliye nayo. Pesa ni nzuri, wale mko kazi ni pesa, tia bidii, usiwache kutafuta pesa bwana. Pesa ni nzuri. Ukiwa na pesa unaringa, ukiwa na pesa sipi unaringa, unakuwa sawa. Huwezi enda kwa hoteli ukule chakula za wenyewe alafu useme rakada bada jelelelele bala, watakuinua juu kwa juu, utachonga viazi. Huwezi enda boutique uangalie nguo hivi useme alaba rada dada dada, watakuuliza brother, hapa hivi ni hiyo si prayer center. Ukiingia, ukitaka kuingia boutique lazima uangalie at least mfuko iko sawa. Kuna mahali nimekuwa Nairobi juzi nikaangalia suti peke yake. Suti wakasema wanaziuza na wholesale. Suti tatu unapeana 100,000, wamekutolea 5,000. Suti moja ni 35,000. Yani wanaziuza na wholesale. Ukinunua tatu wanakutolea tano. Hakuna bargain huko, si hakuna bargain. Hata mimi kwanza nikajishika masikio, nimeingia wapi? Ya, nimeingia wapi? Man, nilikuwa na kimbelembele kweli, suti venye ziko nilikuwa ndani kama ni 10,000, kama ni 10,000 15 hiyo iko sawa. Wakaniambia moja ni 35, lakini ukinunua tatu tunakutolea tano. Hakuna bargain zipi ile unashinda huku unapima huko, hakuna kupima hivyo. Ni size gani wanakupima na futi. Na futi wakupei nguo exactly, lakini huwezi vaa nguo. Ukivaa nguo unaenda nayo. Wanakupima na futi. Fundi yako hapo, everybody's there. Sasa imagine ukinunua na wholesale sasa, yani wholesale sasa. Lakini tutafika hapo. We utafika. Mimi naamini utafika. Nilienda Meru, tukawa na pasta mmoja akaingia kwa duka hivi. Akaangalia dresses penye ziko. Akauliza, how much is this? Wakamwambia 10,000. Akasema funga hiyo, funga hiyo na ufunge hiyo. Viatu ni ngapi? Akasema viatu ni 14,000. Akasema funga hizi. Mpaka nikamuuliza pastor, huja bargain? Akasema kuna age ukifika hakuna kubargain vitu. Wewe si lazima mpaka useme na mwisho kabisa kabisa. No, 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 no. Kwa barabara pale ndio huko unapimiwa. Sasa hizo wasichana akananua hii sindiria kwa barabara, watu wanakuona kabisa na uko unavaa kwa barabara. No, no, hiyo unanoa integrity yako. Usinunue za barabara hapo. Enda huko mahali penye utamwambia ninapimia wapi, anakuambia ingia hapa. Sawa, ingia hapo pima. Haiko sawa, wacha, tafuta ingine. Ni standard tu unainua. Kwa barabara. Utapima aje kwa barabara? Na unaona kabisa wandugu wanapita, wadada wanapita, brothers wanapita, hata wazazi wanapita, na wewe uko na iko aje? Iko aje? No. That's lack of respect to yourself. Haujajipatia heshima bwana. Hapo hujajipa heshima. Nisikupata kwa barabara bana, unashika kimua kama hii microphone. Mua. Mwambie uko aje, niko salama, nichongee. Anakuchongea, unaiweka kwa handbag. Inaitwa kujiheshimu, kujijua. Oh, ukiona uko unajua kuna wengine ambao appetite iko level ya juu sana.
Sasa kuliko aendange akitoa moja moja, tafuta mahali, sit down, maliza, maana ili usijipate uko na uchafu za mamiwa huku, mikono iko na hiyo masupu za miwa, hata mtu anakuangalia anaona kama uko na sura mbili, maana huku sukari iliruka wakati ulichapa hivi ikaruka huku. No, sit down, maliza, chukua handkerchief yako vizuri, jipanguze vizuri, then start your journey. Isiharibu makeup yako. Yani make sure your standard is very okay. Jiheshimu tu, jipe heshima. Jipatie heshima. Jipatie heshima. Mtu anaanzanga kulea spirit yake akiwa mdogo. Akiwa mdogo. Wale watu ambao saizi ukienda pengine kwa uwanja huko, ukienda kule Mama Ngina ground utawapata wamekaa kwa uwanja. Angalia ile time watu walikuwa katika hali ya kupanda, yeye hakuwa anashughulika. Alikuwa ajali. Sasa saizi imefika time yenye watu wanaenda katika mavuno. They don't, anasumbuka bado. Invest in yourself. Utajipata money, wisdom, hizo zote ni nzuri, lakini wisdom is the best. Tafuta hekima. Usikose kutafuta pesa. Pesa ni ulinzi bwana, ni stamina. Anasema money answers all questions. Toka kwa hii level ambaye tulikuwa tunaambiwa ati kijana hawezi kukua tajiri, hawezi barikiwa, ati mtu aliye na gari mzuri huyo ni lazima akuwe wa madevo. Tokeni hiyo ujinga. You can still drive your car hata kabla hujafikisha 30 years bwana. Still unaweza. Unaweza kabisa, unaweza. Sema naweza. So inategemea na maamuzi ambayo utayafanya. Maamuzi. Huwezi sema utaweza, hii mambo itawezekana kama bado mtu wa Mungu uko na 12 hours ya kulala. Hapana. People that have a future wako na muda wa kulala limited sana. Muda wao wa kulala. Muda wa kulala uko limited sana. Kulala ni kuzuri, Biblia inasema Mungu anawapeanga usingizi awapendao. It is part of the way Mungu ameidevelop for you to rest. Usifanye kazi pia mchana kutwa, usiku kucha mchana. We si machine, utakufa haraka, mwili itachoka. Have time to rest. Lakini usiende kulala saa 2 uamke saa 12. Ati hiyo masaa yote umelala ndio unapumzika. No. Make sure uko na lisali moja la maombi usiku. Have time to pray. Have time to pray. Jipatie siku moja ama mbili kwa wiki. Hizi ni siku zangu za kwenda mkesha. Liwalo na liwe, mimi hata kunyeshe. Kuna it's my covenant hours of prayer. Hata kunyeshe. Kama huwezi elewa ngoma za usiku vile zinapigwanga, huwezi badilisha maisha. I remember it was 2015 when I started my prayers. 2015 ndio niliongeza, maana tulikuanga na moja church ya Friday. Nikaongeza zikawa mbili, nikawa naenda Monday, nikawa naenda Friday. 2015 hapo tukiendelea nikaanza kesha ya vijana. Tukawa tunaenda, ninaenda Monday yangu, nikawa naambia watu Wednesday tunaenda kesha. Nilikuwa naenda mpaka najipata sometimes niko peke yangu, but I never gave up. Niliacha hiyo kesha ikiwa na almost 50 people. Ni vile nimeenda juzi haiko. Haiko. Ni wewe huwa unaanza kujilea. Life is that. Wisdom. Number 3. 3 pillars. Maana nitaongea kitu kingine baadaye ili tushughulikie one or two things. Inaitwa holiness. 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 Mtu wa Mungu, hizi ni pillars. Hii sasa si ukikutana na mtu ambaye ako na imani plus wisdom plus holiness, that is a successful person. Hizo ni pillars. Mtu wa Mungu ukizishika, Mungu akuaibishe kule baada ya miaka 10, njoo uniulize pastor, huyo Mungu ulinifundisha hakukuja, sijamuona. Hizo vitu vitatu ni pillar katika ufalme wa Mungu. Ni ngome, ni kama vile hii pillar imeshika hii nyumba, hivyo ndivyo ilivyo mtu ambaye anaweza shika vitu hivyo vitatu. Shida wewe una mizaa sana brother. Bado hujaanza kujiamini, hujaanza kujijua. Bado unangojea mama akuamshe, mama akwambie tuombe sasa. Unangojea uambiwe sasa ni masaa twende kwa ibada. No. Fika point ambapo una masaa yako ya maombi. Holiness is a stronghold in the kingdom. Ni ngome kivyake.
I think Psalms 25 verse 7. 25 verse 7. Some na wewe. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu wala maasi yangu, unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako, e Bwana, kwa ajili ya wema wako. Katika ujana kuna mistakes mingi sana. David anaweza kuona akiwa anahukumiwa, akasema, Mungu naomba sasa usikumbuke makosa ya ujana wangu. I sneaked from this, I did this, we went this, we never did this. Lakini ameshajielewa. Asa anataka kupata support ya Mungu kwa ajili, anasema e Bwana, kwa ajili ya wema wako. Anataka kuaccess wema wa Mungu. I think one day we will check on that. It's not part of my program today. The goodness of the Lord. Mungu akikufungulia wema wake, no matter how things are, you will attain what you needed. Wema wa Mungu. Lakini hakuna kitu kibaya kama dhambi, kitu ambacho hututenga na Mungu. Akamwambia Mungu, naomba usiyakumbuke makosa yangu, usikumbuke maasi yangu, maana kuna masaa ambapo niliitwa kwenye mkesha nikakataa, niliitwa kwenye prayer room nikakataa, nikaitwa kwenye ibada nikaruka. Akamwambia Mungu, don't remember this. Sasa wewe ambaye unanisikiza, vitu hivi usipoangalia vitakuhukumu sana, maana hii sauti itakuwa inapiga kwako. Ni mtu ambaye ako tayari kubadilisha mtazamo na system ya maisha yake. Alipofika point akajua, Lord, don't remember my mistakes of the youthful stage. Don't remember my rebellion. Maasi ni rebellion. Nipe Kiingereza nione, mtu wa Mungu. Maasi ni rebellion. Kitu kabisa unajua hii ndio kitu mzuri nimeambiwa, lakini you're not ready to do it. That is rebellion. Do not remember the sins of my youth, nor my transgressions. According to your mercy, remember me for your goodness sake. Nipe Amplified. Do not remember the sins of my youth or my transgressions. According to your loving kindness. That's a very strong word now. Remember me. Bwana asifiwe. Ni nini ninahitaji katika hiyo? Andika hii statement chini. Overcome your youthful challenges. Overcome your youthful challenges. Overcome your youthful challenges through holiness. Overcome your youthful challenges through holiness. Overcome. Najua kuna changamoto, especially hii age ambayo tuko. Changamoto ni mingi sana. Ni mingi sana. Overcome your youthful challenges through holiness. Kwenye mabano, prayers, fasting, partaking in kingdom services, partaking in kingdom services. Overcome your youthful challenges through holiness. Hiyo utaweza tu wakati utaanza kuchukua maombi iwe ni system yako. Mtu ambaye anahitaji kitu kinaitwa nguvu za kusonga mbele, lazima utaengage at least, hata kama huwezi ukafunga siku mzima, jipatie, niko na 8 hours za maombi. Kuna mzigo Mungu ametia ndani yangu, kuna maombi I will start inaitwa kilio cha Ana. Naamini Mungu, when I'm starting the year, I'm working on something. What is that? That is a cry for destinies. Ni maombi kwa sababu ya kucapture hatima. Tutakuwa tunaenda maombi. It is 8 hours of fasting. Once in a month. Once in a month. 8 hours of fasting. And number 2, a prayer marathon.
It's only the word and prayer and worship. 8 good hours. Unipe miaka miwili uone kama sitakuwa na miamba hapa, wale wanafanya, wale watu ambao wanatikiza kiwango fulani ya pesa. Ni mzigo Mungu amenipa. Overcome your sexual lust through holiness. Hizo changamoto za ujana. Joseph, kwani Joseph anatumia nini? Siwezi mtenda Mungu. I think nipe hiyo mstari. I cannot sin before God and before my boss. Anaelewa. Anaelewa. Joseph is a very wonderful. Kama angelicheza angeliua destiny yake. Angeliua hatima yake. Angeliua destiny yake. Wewe ni Mungu. Where do I want now? Kuja hapa. Nipe Genesis. Oh, let's see that scripture to be able to help us do something. Thank you, Jesus. Tusome hiyo. Nipe verse 9. Okay. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Next verse. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Next verse. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Aha. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami, nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia kuwa amepaza sauti yangu na kulia, aliiacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Wakati utaamua kutunza wokovu, si rahisi pia. Kuna mambo utaekelewa, utaonekana kama ni mjinga. Itakuwa aje? Nakumbuka nikiwa form 2, mtu mmoja aliniuliza, we survive high school kama hujachumbia mtu, lazima kuwe na courtship. Mimi nimejua mambo ya wakati nimemaliza shule. Wakati nimemaliza shule, wasichana wote niliowachumbia Hakuna mtu anaweza kudai aseme alilala na mimi. Tuliwachana hivyo, tulienda tukakosa kuelewana, kila mtu akashika barabara yake. Akasema nitamfanyaje Mungu dhambi? How can I sin before God? Ukitaka hatima yako isimame, vitu vitatu ni muhimu sana. Nipe ya Kiingereza verse 9. Pe Amplified, can I get that? Wakati utakuwa unawekelewa mambo, hiyo ya kuwekelewa huwa haiendi muda mrefu. Inaweza onekana kama inakuharibia jina tu, ni siku kidogo, isikupe stress. Lakini ile ambayo ni ya ukweli, hata watu wasipokuona, utahukumika miaka yote. Tunza wokovu. Is not greater in this house than me I am, nor has he kept anything from me except you, because you are his wife. How then could I do this great evil and sin against God and your husband? How can I do this great sin? Akajitunza, akasimama strong. Sexual is the only thing ambayo kuna kipindi ukifanya inakuwa ni dhambi, lakini kuna kipindi ambacho ukifanya inakuwa ni baraka. That is the only thing in the Bible ambayo kuna season ni dhambi na kuna season umeruhusiwa. So wale ambao uko katika hali ya kutunza maisha yako, tunza maisha yako. Kuna siku hata Mungu mwenyewe anakuangalia, anakuambia proceed my son. Go ahead. Iko na room. Wale watu wengi wamekimbilia tendo la ndoa, sexual intercourse hivyo wakati wangali kwa ujana. By the time anaolewa amechaka, amechapa, hakuna kitu. Hata ndoa hawezi kuimanage, hawezi kuikalisha, inakuanga amechoka. Ni garage ambayo imeingia malori, imeingia matingatinga, imeingia mapikipiki, imeingia matukutuku, yani ni imekwisha. Lakini mtu aliyejitunza, Mungu anasema I'm a witness of that marriage. Mimi Mungu ni shahidi. Hata shetani hawezi ivunja. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu ni either kijana ni mkora ama msichana ni mkora. Kama mmoja ako sawa, lazima uangalie kitu fulani. Mimi Mungu ni shahidi kwenu. One of the pillars to maintain inaitwa holiness. Mungu hawezi kuja kusupport kama haitakuwa hivyo. Matthew 5:48 anasema be perfect as your Father is perfect. Iweni wakamilifu alivyo baba yenu. Iweni wakamilifu alivyo baba yenu. Baba yetu ambaye ametuita, you therefore will be perfect, growing into spiritual maturity both in mind and character, actively integrating godly values into your daily life as your heavenly Father is perfect. Let's read together. That's a very wonderful scripture. 1, 2, 3, go church. Growing into spiritual maturity, both in mind and character, actively integrating godly values into your daily life as your heavenly Father is perfect. Actively integrating godly values. Na nani sasa tuambie hiyo ni kumaanisha nini? Integrating. Asomi? What is to integrate? Integrating godly values. Ukiona mtu ameandika intercontinental ni kusema nini? Joseph ngua hapo. Huyo apite. Intercontinental ni kusema nini? Ish. Wewe sihubiri wazee, tutakosana nyinyi sahi. Intercontinental kufanya nini? Okay, unaangalia Nissan imeandikwa Intercontinental Sacco. Hiyo ni kusema nini? Ati? Oh, intercounty basi. Maana nyinyi hamjui continent basi. Mnajua county. Intercounty ni kusema nini? We, sasa hii ibada ni lazima tu nihubiri Kiswahili. Nihubiri Kiswahili tu. Mimi nidhani niko na vijana.
Intercounty ni kusema kwamba inaweza toka hii county ikaingia hiyo county, ikatoka hiyo county ikaingia hiyo. It is to interact. So integrating godly values, anasema tafuta hizo tabia zote ambazo ni za kiungu, jaribu kuzifanyishia kazi. Jaribu kuzifanyishia kazi kama utataka kukua kama baba yako. Integrating godly values. Uziingize pamoja, ziingiane. Uingize ya maombi, uingize ya giving, uingize ya kufunga, uingize ya kukaa maisha ya kumpendeza Mungu. Hizo zote uanze kuziinta mpaka ziwe tabia yako, iwe character yako. Mungu anataka kuona umesimama. Anataka kuona umesimama. Anataka kuona umesimama. Simama kwa miguu yako. We are going to have a break of 10 minutes, na hiyo ndio 10 minutes tunaenda kupika sisi. Sisi wenyewe tutapika. Simple, Lord, I want to walk in these three pillars. Pillar ya kwanza tumesema ni nini? Faith. Ya pili, wisdom. Ya tatu, holiness. Lord, give me grace to walk in these three pillars. I want to change my life. I want to change my future. I want to build a foundation that is firm. Mwinulie Bwana mikono yako, ukiweza mwinulie pia sauti yako. Tumwambie Baba katika jina la Yesu Kristo, we are ready to be able to integrate godly values in our mind, in our character, in everything we do. Somebody akamwambia Mungu, I'm ready to operate in the pillars of the Lord. Faith, I will build my faith. Nitaipambania imani yangu, taijenga imani yangu kwa Kristo, kwa Mungu, daily, each and every day, each and every time. I will stand firm in my faith, in my thinkings, in what I'm doing, for the glory of God. Father, I ask for the wisdom of God. Mahali ambapo hekima ilikuwa imepunguka, naomba unipe hekima, nipe ufahamu, nipe kuelewa, nipe kujua, nipe kutambua, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. I love you, Holy Spirit. We love you, King of Glory. We love you, Jehovah God. We thank you because you're mighty. Asante kwa sababu Mungu utatusaidia kutembea katika utakatifu, walking in the holiness, pleasing God each and every day. Hatuwezi mtenda Mungu wetu dhambi, hatuwezi mkosea Mungu wetu, hatuwezi kuenda asivyotaka. Baba, tusaidie kutembea, maana kwingine inawezekana tumepungukiwa. Daudi akasema, usiyakumbuke maasi yangu ya ujana, usikumbuke makosa ya ujana wangu. Naomba unisamehe, nipe fursa na nafasi nyingine ya kutembea katika njia itakayokupendeza. Baba, asante kwa wema, asante kwa fadhili zako na asante kwa upendo wako. Pokea heshima, pokea maabudu. Tuko hapa kwa sababu tunakupenda. Asante kwa ukuu wako na asante kwa uaminifu wako. Thank you for the team that you have given me to raise. Lord, I ask that you enable us to walk in the pillars of God. Thank you for the power to build in our stamina, growing in faith each and every day. Thank you for the wisdom and understanding. Thank you for the grace to walk in holiness. We love you, we thank you, and we give you praise. In Jesus' name we pray and give God praise. Somebody says amen. Thank you so much. Tunaenda kubreak, na kubreak ni kwa sababu pia tunaenda kufanya kazi. Yeah, we are going to prepare the meal ourselves. Si nyinyi mko na nini? Sisi wenyewe. So hiyo meal tunaenda kuiprepare within 30 minutes. Tunaenda kuwasha moto, makaa, tunapika na moto. Pasa hujui wewe, utajua leo tutakufundisha. Shika sadaka yako tumtolee Mungu katika nafasi hiyo. Kuna wale ambao wanaelewa. Thank you so much. Yeah, then by saa 8:30 tutakuwa hapa so that we can be able to build something. Shika sadaka yako, unaweza basi ilete hapa. Mungu akubariki.